Mtazamo. Mtazamo on point.
Na mtazamaji wa Kondoa Cable Television na One Step Media Online TV, leo tupo hapa katika halmashauri ya mji Kondoa ambao tumefika mpaka shule ya msingi Kilimani. Hapa tumekuja kuzungumza na watu waliopo maeneo haya ambao wamepata tenda ya utengenezaji wa vibao hivi vya mitaani, anuai za makazi zile ambazo zinazouzwa mitaani, basi sehemu ambapo vinafanyiwa mpaka vinafika mtaani ni maeneo haya. Na hapa sasa hivi nipo pia na mkuu wa chuo cha Munguri FDC ama Folk Development College. Nipo naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu kuhusiana na hii shughuli ambayo inafanyika hapa. Tenda wameipataje? Kwa nini wamepata wao tenda? Labda inahusiana na mambo haya, tutajua hapo. Ticha, habari?
Safi kabisa.
Okay, tukizungumzia Munguri FDC, chuo cha maendeleo ya wananchi hapo Munguri, kinashughulika ama kinatoa mafunzo gani kwanza?
Vyuo viko 54 Tanzania nzima, Tanzania bara, ambao Munguri FDC ni mojawapo. Hivyo vyetu vinatoa mafunzo ya ufundi stadi. Pia tunatoa mafunzo ya elimu haina mwisho ambao ni programu ya wanawake ambao wamekatishwa masomo kama mlivyomsikia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwamba mabinti ambao wamekatishwa masomo kwa sababu mbalimbali warejee mashuleni. Kwa maanake vyuo vyetu FDC imekuwa ni njia mbadala na wao kuweza kurejea kupitia mfumo usiokuwa rasmi. Na pia tunaendesha program za makuzi na malezi ya watoto, daycare center. Kwa ndo shughuli ambazo FDC tunafanya.
Sasa tutazungumzia hapa kwenye ufundi, lakini kwa uchache nikihitaji kufahamu kuhusiana na hawa wadada zetu ambao wameachishwa masomo, kwa maana ukizungumzia aidha wamepata ujauzito ama kwa mambo mengine ambayo wanaweza kukatisha masomo yao. Ni kweli kama dada akipata ujauzito labda akajifungua akamaliza, wanakuwa na moyo wa kurudi chuoni?
Chuoni wanakuwa na moyo wa kurudi, lakini kwa asilimia kama 70 wengi wanapenda kurudi kwenye mfumo usiokuwa rasmi kama hivi vyuoni, kwa sababu watasoma ufundi pamoja na masomo ya sekondari pamoja na ujasiriamali na stadi za maisha ambao vitaenda kumwezesha yeye kupambana na maisha au kuweza kujimudu kimaisha.
Labda tukizungumzia ile exactly kwa chuo cha wananchi Munguri pale, haya mafunzo ya ufundi mnazingatia ufundi wa vitu gani hasa?
Pale tuna fani 6 ambao tuna ufundi wa uchomeleaji na uungaji vyuma, tuna ushonaji, tuna useremala, tuna uwashi, ushonaji, ufundi umeme na ufundi magari.
Na hii ambayo mnaifanya hapa leo hii ya kutengeneza hivi vibao vya anuai za makazi, hii ni ipo katika kundi gani hapa?
Okay, hiyo ni inaitwa uchomeleaji na uungaji vyuma ambao wanaita welding and metal fabrication. Kwa wenyewe wanahusika kutengeneza bomba pamoja na kibao pamoja na hiyo clamp ambayo inabana na inachukua kibao pamoja na boti wanafunga. Tukishatoka hapo tuna mtu wa rangi ambao upande wa maandishi tunaye afisa ugavi wetu ambaye pamoja na kuwa ni afisa ugavi lakini ni mtaalamu wa painting and sign lighting, kondo aliyeifanya shughuli hiyo ya kuandika vibao pamoja na shughuli nzima ya upakaji wa rangi.
Ambaye ni mwanafunzi ama ni mwalimu?
Yeye ni afisa ugavi ambaye ni mtumishi.
Okay.
Kwenye upande wa utengenezaji wamehusika mwalimu wa fani husika ya uchomeleaji na uungaji vyuma pamoja na vijana wake wa fani hiyo husika ya ufundi uchomeleaji na uungaji vyuma.
Labda kwa Kondoa hapa, Munguri ndio wao pekee huwa wanajishughulisha na mambo haya au kuna wapinzani wenu?
Kwa Kondoa ni sisi, na ndio maana kuwa tuna waarika wadau wengine au na asasi nyingine ambazo wana shughuli kama hizi, tunawakaribisha chuoni kwetu watuletee tenda, kwa sababu sisi tunafanya at a cheap price, yani tunafanya kwa bei ile ya chini, kwa sababu sio tu kwamba tunafanya biashara, lakini tunataka kutoa huduma na pia watu wajue kwamba kumbe Munguri tunafanya kitu gani. Kwa hiyo tunatoa sasa ni huduma faida, so hatutaki sana, tunataka tu tutoe huduma kwa wananchi kama inavyosema chuo cha maendeleo ya wananchi, tuweze kusaidia wananchi wale ambao wanakuwa na hali za chini kupitia chuo cha Munguri FDC.
Sawa, hii tenda ya utengenezaji wa vibao hivi vya anuai ya makazi ni tenda ambayo imetoka kwa mtu binafsi, serikali, wapi?
Okay, nipende kushukuru ofisi ya mkurugenzi ambayo inaongozwa na mkurugenzi wetu Mr. Paulo Mamba Swea ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya chuo. Kutokana na mwongozo wa bodi yetu, pia pende kuishukuru serikali ya Kondoa ikimhusisha mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama ya kutuamini kutupa kazi hapa chuo kama chuo, na sisi hatujapenda kuangusha, tumeifanya kazi kwa ustadi kabisa na tumeikamilisha kwa ustadi na kwa viwango ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo nipende kumshukuru mkurugenzi pamoja na kamati yake ya kutuamini kwamba chuo tunaweza kufanya kazi kama hii, na sisi tumeifanya kwa ustadi kama ulivyoona. Kuna watendaji hapa na wengine wanaendelea kuchukua vibao kwenda kusimika, mabomba kwenda kusimika ili kuweza kuonyesha direction.
Umezungumza kwamba umependa kushukuru hiyo serikali. Ni mara ya ngapi mnafanya shughuli za namna hii?
Ni mara ya kwanza, lakini pia nishukuru wameanza kutuamini zaidi. Mpaka sasa hivi tunatekeleza kwenye ujenzi wa kituo cha afya Mongoroma, kule kuna jengo la 3 in 1 la nyumba ya watumishi ambao chuo kama chuo tunatekeleza, ambao wanatekeleza fani ya uwashi ambao wanajihusisha na habari za ujenzi. Kwa hiyo nafikiri ni mwanzo mzuri ambao serikali sasa imeanza kutuamini chuo kuweza kufanya shughuli kama hii. Maana sasa tunafanya ya uchomeleaji, lakini mpaka sasa hivi tulipo hapo, maana kuna shughuli ambayo tunaendelea kujenzi wa hiyo nyumba ya watumishi ambao ni 3 in 1, ambao kule wanatekeleza fani nyingine ambao ni fani ya uwashi au fani ya ujenzi, ambao pia kule kuna mwalimu wao pamoja na wanafunzi.
Okay, sawa sawa. Na mtazamaji wa Kondoa Cable, bado naendelea kuzungumza na Mwalimu Bernard Senkamba ambaye ni mwalimu wa chuo cha Munguri FDC ama Folk Development College. Nipo naye tukiendelea kuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya chuo cha Munguri na kozi ambazo zinatoka pale, na tumeona kabisa ni kozi za kiufundi ambazo hata wewe kwa namna moja ama nyingine zinakufaa kabisa ili uweze kujitoa katika swala zima la kiumaskini. Umeona sasa hivi chuo cha Munguri kimepata tenda ya utengenezaji wa vibao vya anuai za makazi. Bado naendelea kuzungumza na wewe mwalimu. Nyinyi mmepata hii tenda, kuna tofauti gani iliyopo kati ya ufundi ambao unatoka pale chuo cha Munguri na wengine waliopo pembezoni mwa Kondoa?
Unajua taasisi kama taasisi au mwanachuo au mwalimu ambaye ni mwalimu huku ni fundi, ni wale ambao wanakuwa na skili mbili hadi tatu. Kwanza moja, anakuwa na knowledge, anakuwa na uelewa juu ya swala ambalo anataka kufanya, pia anakuwa na ujuzi na pia anakuwa na attitude na kazi yake. Ehe. Kwa unapotaka kufanya kazi lazima uwe na hivyo vitu vitatu, na ndio maana tunawashauri hata vijana waje kupata mafunzo kule, kwamba awe na knowledge na maarifa juu ya hicho kitu anataka kufanya, awe na skill ambayo ni ujuzi na attitude. Cha pili, sisi kama chuo, kama nilivyotangulia kusema awali kwamba tunatoa inakuwa kama huduma kwamba maana bei zetu zinakuwa sio za juu, yani ni bei ya wastani ambao mwananchi wa kawaida anaweza kaimudu, kwa sababu chuo kama chuo maana tunatoa kama huduma kuweza kusaidia wananchi. Vitu vyetu ambao tunavitoa pale, maana tunatoa vitu ambao vinakuwa viko standard. Na sasa hivi tunavyozungumza, mwezi wa 4 hapo tutapokea vifaa zaidi vya fani zote ambao tunaendesha pale vya kisasa ambao tumevipata kutoka kwenye hii pesa ya Uviko, ambao sehemu nyingine wamejenga madarasa, lakini vyuo vimeangaliwa kwa upande wa vifaa vya kisasa, ili vijana wanapokuja pale, hata wanapokuja kuwafundisha, yani inakuwa kama kiwanda kidogo, yani viwanda cha kuzalisha. Na mwanafunzi akitoka pale anatoka ana uwezo mzuri wa kufanya vitu, na anaweza kaanzisha kiwanda chake mwenyewe akajiajiri na akaajiri vijana wenzake. Ndo lengo hasa kuu la vyuo vyetu na mtazamo wa serikali sasa hivi kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kitengo cha TVET.
Kwa uzoefu wako labda, nimeona hapa hakuna jamii ya wanawake, labda katika hizi fani hii ya inayohusu masuala mazima ya utengenezaji hizi, wanawake hawatakiwi au ikoje?
Hapana, wanatakiwa. Na hivi tunavyozungumza kuna kule sasa hivi kwenye upande wa fani ya magari tuna msichana mmoja, Lakini kuna mafunzo yaliendeshwa ya short course kupitia Kaya Maskini Tasafu, ilikuwa mwaka jana. Tulikuwa na msichana mmoja ambaye alikuwa anatokea Koro ambaye alijifunza fani ya uchomeleaji na alitoka akiwa yuko vizuri. Na hivi tunavyoongea nafikiri atakuwa ameshafungua nani karakana yake kule Koro ya hii fani ya uchomeleaji. Kwa hiyo hata wanawake tunawahamasisha kujiunga na hizi fani za ufundi.
Changamoto ni nini? Ni wao vijana wenyewe ama wazazi hawaamini katika jamii ya wanawake hapa Kondoa, kwa uzoefu wako?
Kitu cha kwanza, kwa mfano kama sasa hivi watakavyojua kwamba okay, kumbe kuna kitu moja mbili kimefanyika. Unajua binadamu au watu waga tunajifunza kwa namna mbili au tatu. Moja, kuna ile kuona. Unajua mtu ukiona anajifunza zaidi kuliko ile kuambiwa. Kwa sasa hivi kwa sababu wameona, wataona kumbe inawezekana. Au kama hivi ambao naambia tuna msichana alihitimu kwa ufanya uchomeleaji, wakimuona akiwa anaendelea na shughuli zake kule, maana wengine watahamasika kujifunza, au wengine waliyemuona ambaye sasa hivi yuko tuna mwanafunzi wa fani ya magari kwamba kumbe hata wasichana wanaweza, kwa wanaweza wakahamasika nao wakaja wakajiunga na fani za ufundi.
Sawa, katika misimu yote ambayo umekuwa ukifundisha pale chuo cha Munguri, umetoa season ngapi za wanafunzi na mafanikio yao labda ukiyafuatilia yakoje?
Okay. Pale mafanikio ni makubwa. Manake kwa mfano tukichukulia fani ya umeme, imeanzishwa pale mwaka 2017. Lakini mpaka sasa hivi ukiangalia vijana tu ambao wametoka kuanzia mwaka, wamemaliza kuanzia 2018 na kuendelea, tuna vijana wengi wako pale TANESCO wameajiriwa kwa ile ajira za mkataba, ambao kuna wanawake kwa wasichana wapo kama vijana watano hivi. Wavulana wako wawili na wasichana watatu, kwa vijana kama watano. Ukija kuna hizi kampuni za umeme akina Ngirisho, Ngieko, tuna vijana wetu wako pale. Na kuna wengine ambao wamejiajiri wenyewe binafsi, na kuna wengine ambao wamefungua kampuni zao, wengine wako TANESCO Dodoma, wengine wako TANESCO Chemba hapo upande wa umeme. Ukija upande wa uwashi nao wapo, maana wapo wengine ambao wanatekeleza kwenye shughuli za ujenzi wa nyumba ambao ni vijana wetu wametoka pale. Ukija kwenye fani kama fani za magari, kuna ambao tunawaona wako kwenye gereji za hapa mjini wanaendelea kufanya shughuli zao na kujiingizia kipato. Kwa hiyo mafanikio kwa kweli ni makubwa. Kwa ni wao tu kuwa na mwamko mzuri wa kuja kuendelea kujiunga na mafunzo, akitoka pale anakuwa yuko vizuri ili aweze kujiajiri na au kuajiriwa. Na wengi ndo kama hivyo wameajiriwa kama hizo sehemu ambazo nimetaja. Wengine wamejiajiri, kwa wanaendelea kujipatia kipato.
Sasa ticha, umezungumzia kuhusiana na elimu ambayo inatolewa pale katika chuo cha Munguri. Kuna ambao wanasoma mafunzo ya ufundi na hivi na hivi na hivi kama hivyo, lakini kuna ambao wana elimu ambayo haina mwisho. Umezungumzia kwa wadada ambao wamekatishwa masomo yao kwa namna moja ama nyingine. Kiwango cha ulipaji ama ada yao iko sawa ama kuna tofauti wowote?
Kuna tofauti kwa hawa ambao ni wanafunzi wa kawaida, maana kuachana na hawa wa elimu haina mwisho. Serikali kwa kuona umuhimu wa ufundi wameamua kusaidia wananchi kwamba ada iwe shilingi 250,000 kwa mwaka, ambapo kihusisha chakula na malazi pamoja na ada.
Maana yake chakula, malazi ni
Malazi na ada ni shilingi 250,000 mwaka mzima.
mwaka mzima.
Umeona? Ukija kwa upande wa elimu haina mwisho, upande wenyewe hauna ada yoyote ile, ila tu mshiriki atahusika kwa mahitaji yake binafsi. Yaani mahitaji yake binafsi kama vile kujinunulia uniform, uniform tu. Lakini yeye anakuja tu shuleni na madaftari yake, anasoma bure, hamna ada yote, na anasoma ufundi, masomo ya sekondari, anafundishwa ujasiriamali, anafundishwa na stadi za maisha. Ukija kwenye upande wa ujasiriamali, ujasiriamali unafundishwa kwa vitendo kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Tunafanya nao kazi pamoja na shirika lisilokuwa la kiserikali wanaitwa KTO, Karibu Tanzania Organization. Wanawasapoti hao mabinti kwa kuwapa mtaji wakiwepo chuoni. Kwa wakiwa chuoni pale manake wanafanya ujasiriamali mdogo mdogo, inaweza kama vile kuuza mandazi, kuuza miogo, wanakuwa wanauzia wanafunzi wenzao. Kwa manake ile faida wanayopata wanakuwa wanagawana kwa ajili ya kukizi mahitaji yao, lakini ule mtaji unaendelea kuwepo ili kuweza kuwepo mwendelezo wa wengine ambao wanaendelea kujiunga. Ndio uzuri ambao uko hapo.
Bana, kwangu mimi hii ni kwa mara ya kwanza. Hebu jaribu kuitazama tena kwa mara ya pili, usikize kwa umakini kabisa kile ambacho amekizungumza mwalimu kuhusiana na watu ambao wao wanasoma bure kabisa. Sije kuionaje.
Kwa hawa ambao ni wanafunzi wa kawaida, maana kuachana na hawa wa elimu haina mwisho, serikali kwa kuona umuhimu wa ufundi wameamua kusaidia wananchi kwamba ada iwe shilingi 250,000 kwa mwaka, ambapo kihusisha chakula na malazi pamoja na ada.
Maana yake chakula, malazi ni
Malazi na ada ni shilingi 250,000 mwaka mzima.
mwaka mzima.
Umeona? Ukija kwa upande wa elimu haina mwisho, upande wenyewe hauna ada yoyote ile, ila tu mshiriki atahusika kwa mahitaji yake binafsi. Yaani mahitaji yake binafsi kama vile kujinunulia uniform, uniform tu. Lakini yeye anakuja tu shuleni na madaftari yake, anasoma bure, hamna ada yote, na anasoma ufundi.
Naam, kama ulivyoangalia kwa mara ya pili tena kwamba elimu ambayo haina mwisho, haina gharama yoyote, ni bure kabisa. Hawa wanafunzi wa kawaida ambao sio wale wa elimu ambao haina mwisho, wao wanagharamia shilingi 200,000 kama sijakosea, 250,000 ndio ambao wanagharamia. Na hiyo 250,000 wanakula bure, wanalala bure, wanaoga bure, kila kitu bure. Munguri FDC ama Folk Development College. Huyu ni mwalimu mkuu wa chuo hicho cha Munguri, Mr. Bernard Sinkamba. Nimezungumza naye kwa muda huu, lakini pia bado naendelea kuzungumza sasa na mwalimu ambaye yeye anashughulikia masuala haya ya ufundi wa vibao hivi vya anwani hizi za makazi. Na mtazamaji wa Kondoa Cable Television na One Step Media Online TV, sasa hivi nipo hapa nikizungumza na mwalimu Nicholas Simon Jafet ambaye ni mwalimu wa uchomeleaji, na katika hii tenda ya masuala mazima ya uchomeleaji wa anwai, vibao vya anwani za makazi, yeye ameikamata kutoka pale pale katika chuo cha wananchi Munguri. Sasa hivi nakwenda kuzungumza naye tangu tenda kuipata na mpaka sasa amefikia wapi katika shughuli hizi. Habari ya uzima?
Nzuri kiongozi.
Mimi kwanza nikupe hongera, nimeona kazi yako kwa baadhi ya watu wanasema ni nzuri. Unafikiri kwa nini wanasema hilo?
Cha kwanza nipende kumshukuru Mungu ambaye amefanikisha hii kazi kumalizika salama na kuonekana muonekano mzuri. Pia nimshukuru mkurugenzi ambaye alikuwa msimamizi na kamati yake nzima. Pia mkuu wa wilaya na hata mkuu wa mkoa pia na hata Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa kipaumbele katika kutoa hii kazi. Cha kwanza ambacho kimesababisha kwamba kazi kuwa nzuri, uaminifu. Ya, mimi niliwapa uaminifu kwamba hii kazi ninaiweza na nimefanya kwa uaminifu, ndivyo imekuwa kama ilivyokuwa nzuri.
Yeah.
Ya, nimefanya kazi kwa uaminifu.
Sawa. Hii ni mara ya ngapi kutengeneza vibao hivi anwani vya makazi ama vibao vyenye mtindo huu?
Hii nakumbuka ni mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2018 ambao tulikuwa tunatengenezea katika VETA Dodoma. Tulipata tenda hii na tulitengeneza kwa uaminifu tukawa tumemaliza. Pia mwaka huu tena tumepata tenda hii, kwa ni mara yangu ya pili kuitengeneza tenda kama hii. Kwa ni mzoefu katika tenda hii.
Okay. Sasa ile ambapo unakuja unaletewa tenda kwamba bwana, tunahitaji kutengenezewa vibao ama kupata mfanye ufundi wa uchomaji wa vibao hivi anwani za makazi labda. Kitu cha kwanza ambacho unakifikiria sasa, unaanzaje anzaje, unaendaje endaje mpaka unakamilisha kibao kinakamilika kile?
Kitu cha kwanza nachokifanya ninawauliza maswali kwamba mnataka vibao vingapi? Watanipa idadi na bomba zake pia watanipa idadi. Wakishanipa idadi zile kwamba katika bomba moja tunatoa pisi mbili, kwa maana vinakuwa vibao viwili. Na katika shiti moja ambayo tunaita shiti meto ambayo ni mabati yale yanatoa vipande zaidi ya 25. Sasa kutokana na ukubwa wa 60 kwa nchi 5, kwa maana kinakuwa vimetoka 20 zaidi ya 25. Kwa maana vile vinanisaidia mimi kupata kwamba katika bati moja vinatoka vitu vingapi na wao wanatoka vitu vingapi. Kwa hiyo ninafanya mahesabu pale ili kuwapa hesabu iliyo kamili.
Sawa. Na katika ujenzi wa hivi vibao ambavyo vinakuwepo mabarabarani mle, hivi vipo ambavyo pia ni feki?
Feki nahisi vitakuwepo kwa sababu kuna plastiki ambazo zinatengenezwa pia. Sawa, wanaweza wa mafundi wa mtaani wakavitengeneza kwa plastiki. Sasa plastiki sio nzuri pia kwa sababu anaweza atokee mtu mmoja au watoto au mtu mkubwa tu akawa ameegemea akaishika ile juu ikavunjika.
Let's say katika hizi ambazo tumezitengeneza sisi ni chuma ambayo hata ukishika hawezi kufanyaje kukatika. Kwa vipo feki ambavyo kwa watu ambao wamevitengeneza wako wakitumia hela ndogo ndivyo vinatokea vile feki. Lakini kama mradi umetokea ni hela nyingi, lazima vitengenezwe kwa ukamilifu ambao vinakuwa vya chuma vyote. Pia usimamizi unatakiwa katika kazi kama hizi, kwa sababu katika kununua material inahitajika mtu ambaye anasimamia kwamba anaenda kuhakiki material zilizochukuliwa ni imara. Kwa hiyo katika usimamizi ni jambo la msingi katika kazi kama hizi.
Sawa. Kwa kawaida labda kibao kimoja hiki kwa kawaida yani huwa kinatumia gharama kiasi gani?
Kwa kawaida kibao kimoja kinatumia gharama ya, kwa maana bomba moja inachukua 83,000. Ukikata mara mbili, let's say inakuwa kama 82, ya kama tu 82 kwa bomba moja hiyo. Kwa ukija bati shiti moja inauzwa zaidi ya 100,000. Kwa ukianza kupiga mahesabu yanakuletea vile vile. Kwa hiyo inahitajika ukae chini ukapiga mahesabu kwamba bomba moja inachukua kiasi fulani, kiasi fulani. Kwa bomba moja mpaka kibao kukamilika kinahitajika kiasi fulani. Nikisha kitengeneza nategemea kitaenda kukaa sehemu. Na kikienda labda nimechukua chuma ambayo sio imara, nikichimbia chini hata ikiwa nitikiswa itakatika. Kwa maana nitakuwa nimetoa guarantee, alafu guarantee hiyo haitakuwa kama haijafika, nitajifunga mwenyewe. Kwa kama nitoa guarantee na kwamba nimechukua kitu ambacho imara, nikienda kukisimika, guarantee yangu inanitunza pia.
Sawa, nilikuwa nikimaanisha kwamba kwa hii kazi ambayo mnafanya nategemea vinadumu kwa muda gani hivi vibao, au miaka na miaka hadi watu wote wafe?
Kwa muda inaweza muda endelevu, kwa sababu ni chuma ambayo iko vizuri, ni muda endelevu kwa sababu ukichukua kitu imara kinakuwa vizuri zaidi. Kwa muda ni muda endelevu. Ya huwezi ya labda itokee tu mistake kwamba imetokea barabara inakatwa na kinataweza kitatolewa.
Labda itokee.
Kwa ndio hivi inakuwa athari zake ndio hizo hapo, lakini kwa muda sio zaidi.
Okay, sawa sawa. Miongoni mwa changamoto ambazo huwa zikijitokeza huwa vinaibiwa hivi mitaani. Kwa upande wenu kama fundi, mmewahi kufikiria labda kutakuwa na solution yoyote kuweza kuondoa jambo hili?
Kuibiwa kweli inaweza ikawa, na sisi kama chuo, kwa sababu ni chuo cha maendeleo ya jamii kwa wananchi. Sasa huwa tunatoa hamasa tunapokuwa chuoni pale, tunafundisha ukarimu wa mtu, utunzaji wa mali, kwa vitu hivyo tunawafundisha. Let's say kama tumepata wanafunzi ni wengi, tukiwahamasisha na kuwafundisha wale wanafunzi, inatusaidia sisi mtaani kuwatunza wengine na kuwaelimisha jinsi ya kuishi na kutunza mali. Sasa wakati tunapata experience hapo ya kufundisha wanafunzi kwamba bwana, kuishi hivi, kutunza mali ya serikali au mali ya jamii, lazima tuishi kama hivi. Kwa maana hata sisi pia katika mradi huu tunahamasisha watendaji, wenye viti pia tunahamasisha bwana, hivi vitu lazima vitunzwe. Na kama kutunzwa lazima uwe mwangalifu. Kwa mtendaji na kamati yake nzima lazima wajumuike ili kutusaidia ili vitu vile vifanyaje vizidi kutunzwa.
Na mtazamaji wa Kondoa Cable Television na One Step Media Online TV, kama ambavyo nimekuambia awali, hapa tupo katika shule ya msingi ya Kilimani ambapo tumekuja hapa kuzungumza na waliopo hapa ambao wao wamepata tenda ya ujenzi ama uchongaji wa vibao vya anuai za makazi, na ambao wamepata tenda hii ni chuo cha wananchi Munguri. Tumesikia fursa pia ambazo zipo katika chuo kile cha Munguri, wanatoa nafasi zipo za kutosha, lakini pia elimu ambayo inapatikana pale haina gharama. Kwa wanafunzi wa kawaida ni shilingi 200,000. Wanafunzi ambao ni elimu haina mwisho, wao ni bure kabisa. Yani kwa dada zetu wale ambao wamekatishwa masomo, si ndio? Unaona wewe ni mtu mzima pia unaweza kuanza kusoma pale elimu ile ambayo haina mwisho, na unapatiwa elimu ya ujasiriamali, vitu vingi, ukajikwamua kiuchumi kwa namna moja ama nyingine. Bado naendelea kuzungumza na wataalamu ambao wapo hapa, ambao pia ni walimu lakini pia na wanafunzi wanaifanya shughuli hii kwa umakini kabisa. Nimetoka kuzungumza na mwalimu mkuu Mr. Bernard Sinkamba, lakini pia nimezungumza naye Nicholas Jafet muda huu huu, na sasa hivi nakwenda kuzungumza tena na
Mtazamo. Mtazamo on point.